Mtazamaji wetu mpendwa wa chaneli yetu ya YLPT, karibu sana siku ya leo. Tunakukaribisha katika hiki kipindi cha Youth Talk. Hapa YLPT tuna mambo mtambuka mengi tunayoendelea kuyasikiliza na kuyadadavua pamoja. Na leo hapa kwenye studio yetu tunaye mtaalamu wa masuala ya ushauri, mtaalamu wa kisaikolojia huyo anaitwa Dada Mary Mushi. Karibu sana Mary.
Asante sana.
Na mimi ninaitwa Mama Grace Masarakulangwa. Na siku ya leo tunataka tuzungumzie jinsi ambavyo malezi yanaweza kuchangia kujenga au kubomoa mahusiano. Tukishalelewa kwenye familia, tukitoka tunakwenda huku duniani kuhusiana na watu, kuhusiana na biashara, kwenye kazi, kwenye huduma mbalimbali na kadhalika. Sasa malezi haya yanachangiaje katika kujenga au kubomoa? Karibu.
Asante sana. Labda tungeanza kuzungumzia kwenye dhana yenyewe ya malezi ni nini?
Ndio, hasa malezi ni kitu gani? Labda kabla hatujaenda huko, tuangalie kweli malezi ni nini. Maana inawezekana kuna watu wanashangaa kwanza malezi ni kitu gani. Labda utusaidie hapo.
Sawa. Sasa tukizungumzia malezi ni ule mchakato mzima ambao unahusisha hasasa, sasa tukimzungumzia mtoto unahusisha hasasa kumsaidia mtoto katika makuzi yake. Na hii ni pamoja na kumjali, inahusisha pia kumlinda na hatari zozote, lakini pia kuhakikisha hatua zote za ukuaji anazipitia kwa usawa. Zinahusisha kihisia, zinahusisha anavyoweza kushirikiana kwa maana ya kijamii, lakini pia inahusisha kwa namna ya akili yake itakavyokuwa. Na hapo ndio inapoanzia kwenye malezi. Labda tungeanzia hapo. Sasa tukirudi kwenye swali lako kuu ni kwamba tutambue mtoto akija anakuwa ni kiumbe ambacho kwa asilimia kubwa anatengenezwa na ulimwengu ule anaukuta. Na ulimwengu wake wa kwanza ni mzazi, yule wa awali anayekuwa naye. Sasa kwa bahati mbaya kama hakuna mzazi wa yule aliyemzaa, lakini kuna yule atakayehusika katika malezi yake ya awali kabisa. Wakati huu mtoto hajui ulimwengu nini kinachoendelea. Kwa hiyo tafasiri yake ya ulimwengu ni nini na ni namna gani anaipata kutoka kwa mlezi, na anaitambua hii kulingana na mlezi anapomjali, anapomsikiliza, anavyojibu mahitaji yake mtoto akiwa mdogo kabisa, kwa sababu akiwa na mahitaji watoto atalia, na ndio mzazi ataanza kuhisi labda huyu anataka maji, labda huyu anataka kubadilishwa nepi na vitu kama hivyo. Hii ndio sasa inaanza kumjengea mtoto tafasiri ya kwamba siku nyingine nikiwa na uhitaji huu nifanye hivi, hivi ndivyo ulimwengu ulivyo, na ndivyo sasa anatafasiri hata kuanzia kwenye kuhusiana sasa.
I see. Kwa hiyo anavyofanyiwa akiwa mdogo kabisa, Ndipo anaanza kujua kwamba kumbe nikilia ndio wanakuja kuniangalia.
Ndio.
Kumbe njaa ikiniuma nilie tu. Nikilia atatokea mtu akunisaidia. Kwa hiyo kumbe sasa wale ambao wanalia, labda wamemwachia dada wa kazi, mtoto analia, yeye yuko kule nje huko, labda anacheza rede au anafanya mambo yake mengine, huyu mtoto huko anakuwa na tafsiri nini?
Sawa. Sasa katika mchakato huo, vile ambavyo mahitaji yake yanafikiwa, vile ambavyo anajaliwa, vile ambavyo anasikilizwa, ndio inaweza kumjengea utulivu na kuona yuko sehemu salama. Kwa sababu kama ambavyo sisi tunaweza kuona kuna vita, kuna kurupushani hii na hile, yeye ni vile anavyohusiana na mzazi wake. Je, anaona usalama ama anajihisi hatari, hayuko sawa, hayuko comfortable. Kwa hiyo sasa yule mtoto ambaye mahitaji yake yanafikiwa, ina maana anakuwa katika hali ya usalama. Ila yule ambaye hayafikiwi, ama kuna wakati yanafikiwa, kuna wakati hayafikiwi, sasa ndiyo tafasiri yake sasa inaanza kuwa haelewi sana huu ulimwengu ulivyo. Hawezi kupredict, anashindwa kuelewa ni salama, sio salama, hapa niko wapi, niamini watu wengine, nisiwaamini watu wengine, kujaliwa kupo, kujaliwa hakupo. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo mchakato mzima ambapo unaanzia sasa. Kwa hiyo kama kwa kujibu swali lako, kama mahitaji ya mtoto yanakuwa hayajafikiwa, mzazi kwa mfano hayupo hapo karibu na mtoto Kuweza kutimiza hayo mahitaji yake, na nikisema Ama mlezi.
Au mlezi. Maana siku hizi tuna walezi zaidi hata kuliko wazazi kuwepo.
Ehe. Sasa na nikisema mahitaji haya kila mtu asifikiri ni chakula. Kuna ile kulia kwa sababu sio ya njaa, ila ni kwa sababu anahitaji, labda hajisikii salama, hayuko sawa, ama kuna namna anavyoelezea hisia zake, na kwa namna hiyo, na hapo nimeelezea watoto wadogo zaidi.
Ndio.
Lakini sasa kadiri anavyokuwa, sasa kulingana na hivi, na utaweza kuona ndivyo kidogo kidogo anavyokuwa, ndio anaweza sasa kutengeneza mahusiano na wale watu wengine pale nyumbani. Lakini mtu wa kwanza ni ule wa kwanza wa karibu pale. Sasa anavyojifunza malezi pale nyumbani, tukiamka tunasalimia, nizungumze hivi na mtu huyu, nifanye hivi, nikienda nikiomba hiki naweza kupatiwa.
Wa kwanza wa karibu.
Sasa ndivyo anavyojifunza. Sasa ameanza shule, ndivyo anavyoanza sasa kujifunza pia kuwa na mahusiano na watoto wengine shuleni kulingana na msingi ile ya kwenye familia. Na sasa hii ndio inatupeleka tafsiri hata ya mtu mzima, kwamba tafsiri gani ama aliona nini katika utoto wake hadi anapokuwa mtu mzima.
Katika utoto wake, maanake watoto tunaambiwa wanajifunza kwa kuona. Ndio.
Wanajifunza kwa kuona, na wakati mwingine wanajaribu kuimitate, yani kama kufanya kile wanachoona wengine wanafanya.
Aha. Mm.
Kwa hiyo ndio hapo.
Mm.
Na sasa hivi kuanzia miaka sasa, hiyo nimeongelea miaka 0 hadi 10.
Mm.
Sasa katika huo mchakato ndio mtoto hapo kwa kweli anatengeneza namna yake ya mahusiano. Na hapa ninaweza kusema yanaweza yakaja aina kuu mbili.
Mm.
Kuna wale ambao walilelewa na wazazi wanawajali, ambao wapo wanawasikiliza.
Mm. Mm.
Hawa baadaye kama watu wazima tutaona ni watu wa kujiamini, tutaona ni watu wanaweza kujenga mahusiano na watu wengine, ni watu ambao wanaweza kumudu na kuhimili hisia zao, kwa sababu pengine kulikuwa na mtu anaweza kufanya hivi.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini kama alikuwa na mzazi ambaye sasa kuna wakati yupo, kuna wakati hayupo, kuna manyanyaso, kuna kutelekezwa.
Hebu kwanza kabla hujaenda mbali, hapo umezungumzia kwamba hawa ambao wanakuwa na wazazi wanapendwa, wanasikilizwa, wanakumbatiwa wakihitaji, wanaonyeshwa upendo, Kwa hiyo hata na wenyewe wanatafsiri iliyo chanya, si ndio?
Ehe. Mhm. Ehe, wanatafsiri iliyo chanya na utu wao wanaojijengea ndani unakuwa ni chanya.
Ehe, utu wao, aha, ni chanya.
Ehe, na pia kwa sababu alipata hiyo kwa mtu anayemwamini na mtu wa kwanza, moja kwa moja anakuwa ni mtu anaweza pia kuamini wengine. Anaweza kuamini wengine, anaweza kujiamini kwa sababu haoni yeye ni shida.
Mm. Mm.
Ni tofauti na mtoto mwingine akiwa mdogo, kama vitu haviendi sawa, wao wakati mwingine pamoja na hawana uelewa kamili, lakini huwa wanashindwa kuelewa shida ni ulimwengu, ni mzazi ama ni mimi ni tatizo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hawa wenyewe wanakuwa zaidi wana uwezo wa kujiamini kwa sababu ndivyo walivyojengewa.
Mm. Kwa hiyo unataka kusema kwamba hiki tunachokiona katika mahusiano kwamba kuna watu wengine hawajiamini kabisa,
Mhm.
hisia zao, kitu kidogo tu ameripuka, kitu kidogo tu amekasirika, amenuna.
Mhm. Mhm.
Inategemea sana na huko chini alivyolelewa.
Haswa inategemea sana na aina ya malezi ambayo amepitia, kwa sababu ili uweze kujua namna ya kuhusiana na wengine, namna ya kupenda wengine, namna ya kujali, ni lazima ulipata wapi na ulipata ya namna gani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo malezi yake ndiyo yanakuwa sasa ndio kama reference, ndio sehemu ambayo inakuwa imemfunza. Sasa huyo ambaye analipuka tu, huyo ambaye hawezi kujiamini ama amini wengine, inawezekana pengine katika utoto wake hakuweza kujifunza kuamini, kwa sababu labda wakati mwingi yule aliyemwamini ambaye ni mlezi wake hakuwepo hapo, au kama alikuwepo alikuwa anamfanyia manyanyaso.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hakujifunza kwamba huyu ni mtu ambaye naweza kutulia ama nikawa na amani, kwamba huyu sio mtu sana wa kumwamini mimi kuweza kujisikia niwe salama.
Mm. Mm.
Lakini mtoto mwingine ambaye mzazi kwa mfano akiwa na mahitaji anaweza kuyafikia kwa namna inavyotakiwa, analia, Mzazi anaweza kumsikiliza, anaweza kutatua migogoro yake na sio tu kumkatisha, msumbufu wewe, mkorofi, anapigwa, anafanywa nini. Yule anaweza kujifunza kuweka hasira ndani, na ndio hawa ambao hawajiamini. Lakini yule ambaye alikuwa anaweza kusaidiwa na mzazi wake ndio anajiamini hata kwenye mahusiano, ana uwezo wa kujua ni namna gani ni mudu hizi hisia zangu, nizipelekeje, nifanyeje. Kwa sababu tatizo kubwa pia ni namna ya kuweza kumudu na kuweza kuzi manage hizo hisia zako.
Sasa dada Mary, sasa hivi tunasikia mambo mengi sana katika mahusiano yanayoendelea, mahusiano ya kindoa, mahusiano ya vijana, manake hapa tunazungumza habari za vijana.
Ehe.
Vijana wengi sana wanaingia kwenye mahusiano na hayaendi mbele, au yanavunjika au yanachechemea, na wakiingia kwenye ndoa wanajikuta kwamba ndoa zinavunjika tu kwa sababu hawawezi kucope katika yale mahusiano.
Ndiyo.
One of the problems, mojawapo ya matatizo ni kutokuweza kufanyaje
Kuwasiliana.
kuwasilia, yani hisia, yani ni mtu analipuka tu hasira na nini. Sasa najaribu kujiuliza, inawezekana kwamba katika malezi au katika makuzi ya vijana wengi wa sasa hivi, au labda mmojawapo anapoingia huko anakuta mwenzake yeye amekuwa vizuri, lakini huyu hapana. Kwa hiyo hapo sasa inakuwaje? Hii inaweza kuwa ndio sababu mahusiano yanavunjika sana, au yanavunjika kwa sababu zingine.
Ambacho napenda kuamini na labda wasikilizaji wangeweza kutusikiliza ni kwamba kila mtu ana historia, aina ya malezi na makuzi aliyopitia. Kwa hiyo tunakutana ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo cha msingi kwanza ni nini kimetuvuta pamoja.
Tofauti kabisa.
Namna moja, kama kuna pia kitu kingine ambacho sijasema, kulingana na malezi na mapito umepitia huko nyuma utotoni, yanaweza saa nyingine yakakuvutia kwa vitu ambavyo wewe umevizoea. Kwa mfano, ulizoea mzazi ambaye hakuwepo, mzazi ambaye hakuwa anajali hisia zako, mzazi anayepiga. Unaweza, kwa sababu wewe unaona hichi ni kitu ambacho nakielewa, unaweza ukajikuta hata unakuwa na mahusiano na mtu wa namna hiyo hiyo. Hapa ninachokimaanisha ni kwamba kuna wakati mwingine tunatengeneza mahusiano na watu kinyume na wale tunaowataka.
Tunaowataka, exactly.
Sasa tukiingia mule ndani lazima iwe ni vurugu, kwa sababu ninachokitaka ni kingine, lakini nimekutana na mtu mwingine. Lakini hiyo mara nyingi watu hawatambui kwamba inawezekana kutokea hivyo na inakuwaje. Ni kwamba kiakili wewe unapofikiria ni kwamba nataka mtu awe hivi, ananisikiliza, ananijali, ananipokea, ananifanya hivi. Lakini ndani subconsciously wewe tafasiri yako ya kujali na kusikiliza unaona tu yule mtu ambaye hakuweza kuwepo pale. Sasa kuweza kujibu hilo swali lako, hakuna sababu moja ya kwamba kwa nini ndoa ama mahusiano yanavunjika.
Ziko nyingi.
Cha kwanza tu tujue kwamba tuna watu ambao ni watu ambao wamepitia makuzi tofauti na sababu iliyotukutanisha kwenye haya mahusiano. Kama ni maumivu, tumekutana kwa sababu nina maumivu niliyopitia yanafanana na ya kwako, kwa hiyo akatufanya tukaona kama tunaweza kukaa pamoja, ina maana ni watu wawili ambao tumevunjika na tumejeruhika ndani, hatuwezi kutulia. Lakini kuna ile sasa unakuta huyu ni mzima, huyu naye sasa kuna mambo fulani humo ndani. Kwa hiyo sasa huyu mzima akijaribu ana mtizamo A na huyu mwingine ana mtizamo B. Hapo sasa kutofautiana nani, na mwingine anaweza kuona mwingine anamuonea, mwingine anaona kama mimi ndio niko sahihi, mwingine anaona tofauti hapo.
Na mimi nadhani labda ndio sababu mara nyingine tunaambiwa ni muhimu sana kupata ushauri, si ndio?
Ehe kabisa.
Kupata ushauri kabla ya kuingia kwenye ndoa. Na hili labda ni la muhimu, vijana wengi sasa hivi wanajiingilia tu.
Ndio.
Yaani wakishaona mambo tunapendana, wamevutika tu kihisia, lakini hata hawajapata muda wa kutosha kusomana na hata wakisomana wengine wana hofu kwamba labda nikimkosa huyu sitapata mwingine wa kunioa.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo anakuwa na haraka, wanafanya vitu haraka haraka, wanaingia, lakini bila kushauriwa, bila kuandaliwa, kukutana na mwenzake, kwa sababu pia wewe utatusaidia kwa sababu ni msaikolojia.
Kabisa.
Kuna wanaosema pia kwamba temperaments, zile haiba nazo pia zinachangia.
Ndio.
Maana haiba nazo Ni zinaweza zikavurugwa pia na malezi, si ndio?
Ehe, eh.
Hebu tuambie kidogo kuhusu hilo.
Sawa, kwenye hizi haiba kama ulivyosema, sintaingia ndani, ila ni kwamba inaaminika kama pia tafiti zinasema kwamba kila mtoto kuna namna anazaliwa na hiyo nafasi ya haiba. Sasa anakuwa na hiyo template, lakini anaifanya, anaimold, anainurture na kuifanya iweze kuwa vile ni yale malezi ambayo yanapitia. Sasa kwa mfano kama tulivyozungumza, kama alikuwa hajaliwi, asikilizwi, amepitia ukatili, unyanyasaji, moja kwa moja haiba yake itaangukia zaidi kwa watu ambao hawajiamini, watu ambao hata kusema mbele za watu inakuwa ni shida na vitu kama hivyo. Lakini kuna wale wanaweza kujisemea, wanaweza kuzungumza, wanaweza kuwa ni watu wa hali ya juu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hizi haiba inategemeana na wewe pia unakutana na mwenza wa haiba gani, yani personality yake yeye ikoje, ni waaje, na tunaweza sisi kubebanaje katika mahusiano yetu. Na kitu kingine cha msingi katika malezi pia, na ulivyosemea kuhusu ushauri ni muhimu kwa sababu gani? Mimi mfano nikikumbuka katika kukua kwangu, mimi mama alikuwa ananiambia ni mpaka umalize shule ndio unaweza kuwa na mahusiano. Kwa hiyo hicho ndicho nilikuwa nimekariri hivyo tu. Sasa kwa hiyo nilivyoanza mahusiano nilifikiri kwamba swala ni ukifika huo muda mtu tu akisema nakupenda na wewe unampenda, ni mahusiano yanaanza na yanatakiwa yawe mazuri.
No, ni mahusiano yanaanza mazuri.
Sikujua kuna cha kuachana, kuna cha kushindwana. Kwa hiyo hii pia inaonyesha
Au kwamba cha kukutana na mtu ambaye ni tofauti na yeye, hakuambiwa hivyo kwamba ukimaliza shule yeye amehusiana huko hata kabla ya kumaliza shule. Kwa hiyo sasa ukikutana naye wewe anataka muhusiane sasa na labda akuache tu kama alivyoacha na yule hivyo.
Ehe.
Unaona sasa?
Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakuwa hujajifunza. Sasa ndio maana tunasema malezi ni muhimu. Pia wazazi walikuaminisha nini kuhusiana na mahusiano, na uliona nini kwa wazazi wako kuhusiana na mahusiano.
Ndio.
Kwa mfano kama ulikuwa kwenye familia ambayo unaona leo mama na huyu, baba na huyu, inakupa mtizamo tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo namna unavyofanya maamuzi, kwa sababu mahusiano pia yanahusisha sio tu unavyompenda mtu unavutiwa naye, inahusisha pia na wewe uwezo wako wa kufikiri.
Yes, yes.
Lazima akili itumike, sio hisia peke yake.
Na tools of analysis, yani uwezo wa uchambuzi, unawezaje kuchambua mambo.
Yeah. Yeah. Ehe. Na kwa nini nikuchague wewe na sio mwingine?
Sasa Damary, wale ambao sasa hawafahamu, yani changamoto iko hapo kwenye kutokufahamu, kutokumjua mtu kapita kwenye mazingira gani ya malezi na makuzi, umekutana tu, mmeingia na hujui chochote, hamjashauriwa, hamjafanya nini, na mwingine anajua kabisa kwamba huyu mtu hali yake iko hivi, lakini anaingia. Sasa sijui hapo unasemaje?
Sasa ni kwamba asilimia, mimi ninataka kuamini kwamba asilimia kubwa hata ya wasomi hawajui kama malezi yao yanachangia vile wanavyohusiana na wenza wao ama hata watu wengine kwa sasa. Hiyo ni asilimia kubwa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu kinachotokea ni kwamba kwa sababu ile inakuwa yale malezi na makuzi na vile ambavyo tulijiaminisha na tafsiri katika utoto wetu inakuwa ni mojawapo ya haiba yetu ya personality yetu. Kwa hiyo tunaweza tukajiona sisi tuko sawa na wengine ndio matatizo. Na ndio maana unaweza ukakutana kwenye mahusiano mengine, mwingine anajiona yeye yuko sawa tu, lakini mwingine ndio tatizo linaanzia hapo. Kwa hiyo nafikiri swala linaanzia kwamba kujitambua na kwanza huo uwezo, ni wachache wanaweza kuwa na uwezo kujua mimi kweli na mapungufu haya na haya na haya na haya ndiyo yanayopelekea mgogoro huu kwenye mahusiano. Sio kila mmoja ana huo uwezo.
Sio kila mmoja ya, na kama ulivyokuwa umesema, labda tugongelee hapo msumari kwamba kwa kweli kabla watu hasa mahusiano ya ndoa hawajaenda kuingia kwenye ndoa, hatuwakatazi kwenda, lakini ni vizuri kushauriwa ili kuweka uwiano wa expectations, wa matazamio, kwamba unakwenda wewe ukiwa na expectations au matazamio ya juu kulingana na ulivyolelewa, kulingana na unavyofikiri, kulingana na unavyofahamu, lakini ukifika kule unakuta kumbe mwenzako sivyo, na yeye anajitafsiri kulingana na alivyolelewa na anavyofahamu. Sasa unakuta ni changamoto, lakini mkienda kwa mshauri Shauri kwa sababu labda ana skills za utaalamu kidogo, anaweza akajua kwamba wewe uliyelelewa katika mazingira haya utegemee hiki kutoka kwa mwenzako na wewe utegemee hiki. Kwa hiyo itawasaidia kubalance mambo yao hayo. Kwa hiyo maandalizi kabla ya kuingia kwenye mahusiano ya ndoa ni muhimu ili kuweka vizuri haya mambo. Mimi nadhani katika mambo ya ushauri nimeona kuna changamoto kubwa katika eneo hilo.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa sababu kila mmoja atajitambua. Na pamoja na malezi na makuzi ya wazazi ambayo niliongea, tukumbuke pia kwenye utoto wetu jamii iliyotuzunguka pale awali ilikuwa na mchango mkubwa sana.
Ndiyo.
Mila, tamaduni, desturi, wanaamini nini, wanafanyaje, wanaabudu vipi.
Tamaduni.
Hizo zina mchango mkubwa sana kwa sababu naweza nikakutana na wewe, mila, tamaduni, desturi ni tofauti. Kuabudu ulikuwa unaabudu tofauti. Sasa tukifika wewe unahisi kwako ni kuzuri na kwangu mimi ndio kubaya, and vice versa, na migogoro mingine inaanzia hapo. Kwa hiyo nakubaliana na wewe.
Sasa turudi kwenye mada. Tuangalie sasa hapa tumeshaona kwenye upande wa mahusiano ya kindoa changamoto ni hizo na remedy yake au msaada wake mkubwa ni kujaribu kupata ushauri. Na nadhani si tu kabla hamjaingia kwenye mahusiano ya ndoa, lakini hata katika mahusiano ya kawaida. Nadhani ni vizuri sana ukijiona kwamba unahitaji ushauri, na ndio ninakuja hapo. Hivi vipi katika mahusiano mengine ya kazini? Maana mahusiano si tu ndoa. Lakini mtu huyu huyu kijana huyu ambaye yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam saa hizi au anasoma mahali pengine popote au yuko mtaani, anahusiana na wazazi, anahusiana na viongozi wa dini, anahusiana na jamii, anahusiana na uko ofisini aliko, kwenye biashara labda, hata una genge, unahusianaje sasa huko nako vipi?
Sawa. Sasa hapo nafikiri tumeshaelewa kwamba kila kitu ni malezi, pia mazingira yale ambayo yanakuwa yanamzunguka. Sasa yana mahusiano makubwa sana pia hata makazini. Wewe katika kulelewa kwako kama hujiamini kwenye mahusiano, hata kwenye kazi ni ngumu kujiamini. Ndio hawa wale wanaona wengine wanapendelewa, mimi sipewi kipaumbele, wengine ndio kila siku Mimi nanyanyaswa, mwajiri sijui ameniangalia na jicho gani, mwenzangu ameniangalia hivi, kwa sababu kwanza tayari wana zile insecurities, kutojiamini ndani.
Mimi nanyanyaswa.
Kwa hiyo hata hii hali wanapokuja nayo makazini ndio ile sasa wanaweza wasifahamu, au unaweza usifahamu kwamba wewe ndio chanzo cha migogoro na watu wengine, ila vile ndio pia vinaathiri namna tunahusiana na watu wengine. Kama tunajiamini, ina maana tunaweza kujiamini katika kazi, tutajitoa. Ukikosa nafasi utaelewa sio kwa sababu mimi ni mbaya, ila ni kwa sababu vitu vingine. Ila mtu asiyejiamini atakimbilia kuona kwamba ananyanyaswa, hasaidiwi, hasikilizwi. Ndio huyu unakuta anahama ofisi hii, anahamia ofisi nyingine, anaumia na ofisi nyingine, kwa sababu kwanza ndani yeye mwenyewe tu hajiamini na yuko salama ndani. Kwa hiyo hata kwenye makazi haya kutaleta shida, lakini pia kwenye matarajio. Kuna watu wengine kwenye makazi wao wanatarajia kwamba kazi ndio impe furaha, ndio impe amani, ndio impe kujiamini, imfanye aweze kufikia malengo yake. Hayo ni mambo ambayo yanatakiwa yawe ndani mwako. Kujiamini, kufuraha sio kitu ambacho kazi itakuletea. Sasa kama malezi hayakuwa ni mazuri, ina maana hii itamwathiri moja kwa moja. Na sasa kwenye mwajiri, sasa lazima aanze kugombana na mwajiri, aone mwajiri afanye kile anachotakiwa kufanya. Lazima agombane na wafanyakazi wenzake. Lakini hata anapojumuika na watu wengine, kinachompa tafasiri namna ya kuhusiana na wengine, namna ya kutatua migogoro, namna ya kufanya maamuzi, yote haya. Kwa hiyo aidha ni kikoba, aidha ni kazini, aidha ni kanisani kwenye kikundi, yani mahusiano yale ulionayo yanachangiwa hasa na makuzi na malezi na mazingira yale ya awali ulioweza kuwa umepitia.
Sasa hebu tusaidie hapo. Kwa hiyo mtu kwa mfano hajitambui kwamba yeye ndiye changamoto. Yaani yeye ndio msababishaji wa changamoto katika tuseme ofisi. Na huyo mtu pengine ana nafasi kubwa, ndio decision maker, ndio anafanya maamuzi na ana nafasi ya maamuzi ya kuhusu maisha ya watu wengine. Tunafanyaje hapo katika mazingira kama hayo?
Hapo sasa ndio balaa kubwa linaanzia, kwa sababu pia na watu wengi kwenye nafasi za maamuzi Na kama udogo wake ama ndani mwake ana majeraha, huwa wanatumia nguvu pasipo sababu. Sasa ukimwongezea na nguvu ya kazini, ndio anaweza kudidimiza na kuumiza wengine kwa kiasi kikubwa. Sasa ni nini kifanyike? Mara nyingi sasa ni wale wa chini wataumia, kwa sababu kama huyu ni bosi kwa mfano, hajitambui, nyinyi waajiriwa hamna cha kufanya na mnapenda kazi, mtakuwa mnamsikiliza. Ni mpaka mtu awe anajitambua, aone hapa sio salama kwangu, niende sehemu nyingine. Vinginevyo sasa yeye ndio decision maker. Lakini pia kama yuko tayari kuambiwa ukweli, na sasa nani atamwambia ukweli bosi? Kwenye hizi tamaduni zetu, kwenye hizi culture zetu, ni ngumu sana kumwambia bosi wako ukweli. Kwa hiyo siku zote tunaenda pale tunakuwa machawa, bosi wewe ni kiongozi mzuri, kiongozi hivi. Kwa hiyo anajiona kwamba ni mzuri na afanyi hivyo, lakini anaweza kuwa anaumiza watu hasa makazini. Kama bosi ana majeraha ya kihisia na utoto wake haukuwa mzuri, kwa kweli ni changamoto kwa wale walioko chini yake, na kumwambia sasa ni kazi.
Ni kazi. Well, sasa hapa kwenye forum hii tunaongea na vijana. Sasa vijana kwa mfano, mtu akijigundua, tuseme kupitia mazungumzo yetu haya, mtu anaanza kujifikiria, anaanza kujigundua kwamba hivi mimi akijiweka kwenye assessment, anaanza kujiona kwamba kweli yeye hajiamini, yeye ana insecurities, yeye ni mgomvi, yeye mara nyingi anajiona kama amenyanyaswa yeye. Yaani hizi zote ulizozitaja hapa anaanza kujiona hivyo yeye. Sasa afanye nini? Achukue hatua gani? Labda kwa mfano kijana huyu pengine hata kabla hajaenda kazini, au tayari yuko kazini, au tayari yuko kwenye mahusiano ya ndoa, au tayari yuko kwenye jamii na asingependa hii kitu iendelee. Sasa tumezungumza habari ya ushauri, what else? Ni nini zaidi kifanyike?
Okay. Kikubwa kabisa labda nikiongezea hapo kwenye ushauri ulikosema, kwa sababu mara nyingi huwa hawatambui kama ni shida. Kwa hiyo nahitaji mtu wa tatu aweze kukusaidia kuelewa shida. Kwa hiyo kikubwa sana tunasisitiza kwenye ushauri ili mtu uwe na mtu ambaye anaweza kukupa taarifa kwa jicho lingine. Lakini kama sasa sio hivyo, ni kuanza sasa kwanza kutafuta kujitambua. Wewe ni nani? Kwa hiyo kwa mfano mtu huyu ameshaanza kujitambua, ajue ana mapungufu gani, lakini pia anazo sifa zipi alizonazo yeye, vipawa vyake. Na pia anaweza kuzungumza na watu wake wa karibu ambao anawaamini, wanaweza kumpa mirejesho ambayo ni chanya zaidi, kwamba labda wewe uko hivi, labda mapungufu yako ni haya, ama strengths zako ni hizi. Na yale mapungufu ni kuangalia namna gani anaweza kuyafanyia kazi ili aweze kutumia zaidi yale ambayo ni sifa nzuri ama strengths zake ambazo yuko nazo.
Namna gani anaweza akafanyia kazi? Unaweza ukatupa kama steps kwamba labda step number 1, ukitaka kufanyia kazi mambo haya, kwa mfano kijana, licha ya ushauri ambao kwa kweli ndio jambo kubwa, lakini umesikia, kasikia sasa hivi na hakuna ambaye kashamuassess na yeye mwenyewe labda hajawahi, lakini kupitia channel hii amesikia sasa kwamba kumbe ukiwa unalipuka lipuka unaweza kuwa una shida wewe.
Yes. Ehe.
Kumbe wewe kama sio friendly, wenzio wanajaribu kukupenda, wewe upendeki, inaweza kuwa pia ni shida eh? Pengine kama ujiamini, yani unapewa forum, toa presentation hapa, lakini ukisimama unatetemeka, ujiwezi. Hivi vitu vinaweza kuwa ni signs za shida iliyoko kwenye makuzi. Hivi nitokeje? Step number 1, licha ya ushauri, nifanyeje?
Okay. Sasa hiyo ya kwanza ni hiyo kutambua mapungufu na strengths zako. Mapungufu na strengths utazifahamuje? Anaweza kutumia watu wake wa karibu ambao wataweza kumpa mrejesho wa kuweza kumwambia namna gani ya kufanyia kazi mapungufu yako. Ni hilo pungufu linahusiana na nini hasa? Kwa sababu hapo ndio utajua kwamba mapungufu yangu mimi ni mlalamishi sana. Mapungufu yangu mimi ndio naanzisha ugomvi sana. Ni kujua pia kwanza kwa nini pia unaanzisha ugomvi, kwa sababu kama wewe unaanzisha ugomvi ama una hofu, hujiamini, huwa ni nini kinaendelea akilini Kinachosababisha hiyo hali ya hofu. Kwa hiyo ni kujitafakari pia, kila wakati anajisikia hofu huyu kijana, anajisikia hofu, hajiamini ama analipuka, ni nini hasa kilikuwa chanzo cha huo mgogoro ama hiyo hali kuweza kuwepo hivyo. Sasa kuna zile anaweza kujisaidia mwenyewe kwa kufanya vitu vingine ambavyo nitaweza kuvitaja hapo mbele, lakini kuna vile anahitaji mtu mwingine ambaye atamsaidia kama kureframe namna nyingine, ambayo sasa hiyo ni ngumu kidogo. Kwenye upande wa strengths ambayo ndio nasisitiza azifanye hizo zaidi, ukishajua mapungufu yako ni kwamba kwanza, kama ni katika kazi, ujue mimi sijiamini. Unapopewa kazi, ujue wale wengine wamekuamini, ili pia uweze kuchukua nafasi hiyo na kuweza kusema labda hii iko kichwani mwangu, labda kama ni kusoma ama kusimama mbele za watu, labda unafanya hivyo ukiwa peke yako, unafanya mazoezi mara kwa mara mara kwa mara, hiyo inaweza kumsaidia. Lakini anaweza kuzungumza pia na mtu ambaye anamwamini pale kazini, ili akaweza kumfanyia coaching, maana mentorship na coaching kwa mtu kama huyo ni muhimu sana. Lakini pia kujua strengths zako ni yapi unafanya vizuri, ili ufanye hayo kwa ukubwa zaidi, kwa sababu hayo unayajua, hayo yako ndani yako na uhitaji kuweza kuwekewa na mtu mwingine. Labda ni kuimba, labda ni kuorganize vitu ofisini, labda ni kuwahi ofisini, labda ni ile social interaction na wengine. Kwa hiyo unavyofanya hivyo zaidi, ina maana vinakupa nafasi kubwa ya wewe Kupona na pia kupata mirejesho ambayo ni chanya zaidi, tofauti na ukifanya haya mengine ambayo yanakupa
Kupona. Mirejesho hasi.
Mirejesho hasi. Lakini jambo lingine ambalo nafikiri ni la muhimu, kulingana na wao wanavyoamini kuabudu. Kuna wengine wanaamini kwenye Mungu, kuna wengine wanaamini katika labda mtume kwa Waislamu, vyovyote vile, ila ni muhimu sana kuwa na nguvu ambayo unaiamini, unaweza ukaiendea pale ambapo huwezi kuzungumza na ulimwengu. Kwa hiyo ningesema kwamba pia katika kusali kunaweza kusaidia. Na kusali inasaidiaje? Sio kwamba ndio ashinde huko huko kusali peke yake, lakini saa ingine inampa ile courage, inampa ile motivation ya kuweza kuendelea na kuweza kusonga mbele. Lakini jambo lingine ni kujishughulisha na kushiriki kwenye jamii. Kwa sababu anavyojishirikisha na kujishughulisha kwenye jamii, hii inamsaidia pia kujiona kwamba ni nafasi ya ulimwengu ambao ni mkubwa. Kwa hiyo hii inaweza pia kumsaidia. Lakini kutafuta marafiki ambao ni, unajua kuna wakati mwingine tunawaangalia watu tunatamani maisha yao, kwamba na sifa zao nzuri tunazitamani. Ni kuwa karibu na hao watu, kwa sababu kwa namna hiyo tutajifunza yale yaliyo mazuri kutoka kwao, na wao wanaweza kutusaidia kwa namna ambavyo labda sisi, labda kama ni kutojiamini, labda ni hofu, labda ni wagomvi, tukiwa nao karibu pia wataweza kutusaidia. Kwa hiyo ni kuchagua pia role models ambao wanaweza kuangalia ambao ni chanya. Changamoto kubwa kwa vijana, tunatafuta urafiki ule wa kishosti tu, shosti sijui nini tu, tupashane habari, lakini marafiki wenye tija ni wale
Hawaingii ndani na hawahangaiki yaani unajua ni ule urafiki wa nipe nikupe tu, wa papo kwa papo, lakini Sio urafiki ambao una mzigo au una tamani kuona mwenzako ame move to another level.
Papo kwa papo. Yes. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na marafiki ambao wanatija, sio tu kuambizana sijui nani huko Instagram, TikTok ukafanya nini, ila ni mtu ambaye wanaweza kujengana na kusaidiana katika maisha.
Hasa katika yale mambo ambayo ni positive.
Yes.
Maana pia nimeona kuna mahali fulani nilikuwa naongea kuhusu masuala ya ndoa haya, nikaulizwa swali kwamba sasa marafiki wanachangiaje uvunjikaji wa ndoa za siku hizi? Na ukiangalia ni kweli kabisa, marafiki wanaweza ukawa na marafiki mnaenda nao huko, labda mmetoka kazini, mmekutana mahali, marafiki wengine wanakutana kuzungumza habari ya investment, habari ya vikoba, habari ya kuwekeza, habari ya maendeleo, habari ya kwenda site kuangalia sehemu za kujenga, kununua viwanja. Lakini kuna marafiki ambao wao kazi yao ni kupiga tu, kula nyama choma, kunywa, boozing, hayo hao ndio marafiki. Na ukimwambia kwamba bwana, mbona sasa muda Turudi nyumbani, labda wewe una values kidogo, sasa umekaribishwa na hao wanakwambia kurudi nyumbani saa hizi, hata mke atakudharau, si ukae.
Bado mapema.
Unaona? Sasa ndio nikawa nasema jamani, hii pia ya choice ya marafiki nayo ina matter. Tafuta marafiki ambao watakutia moyo pia katika kufanya yaliyo chanya, sio yaliyo hasi.
Ndio.
Kwa hiyo unapozungumza habari ya marafiki ni kweli, na vijana hasa ndio changamoto tulionayo.
Kabisa, kabisa.
Unakuta hata yule rafiki ambaye hatuna muda wa kujenga marafiki pia, kwa sababu sisi wengine ambao tumeolewa, uzoefu wetu kwenye ndoa ni kwamba ukikaa kule kwenye ndoa mwenzako kama sio rafiki yako ni changamoto kubwa. Kwa sababu I mean, can you imagine living with adui ndani ya nyumba miaka yote? Yani ukifanya hivi amekusema, ukifanya lakini ukiwa na rafiki mnataniana vitu vingine, na ukiwa na rafiki unajitahidi kumjua tabia zake.
Kabisa.
Na ukijua tabia zake utajitahidi sana kuavoid vitu ambavyo unajua kabisa hivi vitamtoa kwenye reli au hivi vitasababisha tugombane, hivi vitatuleta ugomvi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama ulivyosema ni kweli urafiki ni kitu kikubwa, na mimi nadhani ningependa kupigilia pale mstari kwamba urafiki kwanza wa wewe mwenyewe ujipende na wewe, kama ulivyosema kujitambua. Hilo nao ni jambo kubwa sana
Kabisa.
maana nadhani inaanzia kwako,
Inaanzia kwako. Ni lazima wewe huwezi kutoa kile ambacho huna.
Huna.
Kwa hiyo ni lazima uwe umetosheka ndani, uwe unajikubali, unajipenda, unajithamini, ndivyo utakavyoweza kufanya hivyo hivyo kwa wengine. Ila kama ndani yako hujithamini, unajiona si kitu, ni ngumu kuweza kuendea watu wengine. Maana hata wale watu wengine ukiwaendea unahisi na wao wanakuona hivyo hivyo, na ndio inakuharibu zaidi. Yes.
Sasa tunapokaribia na mwisho hapa, hebu niulize kijana ambaye anajiassess na amejiona kabisa kwamba kwa kweli mimi nina changamoto kabisa, yaani hapa na shida. Na umetupa hatua mbalimbali afanye nini, kama mambo manne matano umeyataja hapa.
Ndio.
Lakini anaona anataka kuanza kufanya hivyo, lakini bado anasikia uzito na bado kuna sauti inayomwambia wewe huwezi bwana. You can't make it. Wewe kwanza ni mkubwa, vile vilianzia utotoni. Wewe unafikiri unaweza? Kuna watu ambao wamefikia hatua kama hiyo. Wasaidiweje hao ambao anajua cha kufanya, anajua remedy, lakini hana guts, hana namna ya kuanza, inakuwa changamoto. Afanyeje mtu kama huyo kutoka hapo kwenye hiyo changamoto ya kutokujitambua, kutoka kwenye changamoto ya kuhangaika na zile hasira na insecurities na nini? Ameshavielewa vyote na umeshampa na steps na namna ya kutoka, aanzeje? Namna ya kuanza.
Kama anapata ugumu na uzito sana kuanza, ningeshauri awe na mentor, mtu atakayemsaidia kwenye mentorship, kwa sababu akijiambia yeye mwenyewe na anaona kila akitaka kunyanyuka anashindwa, akiwa na mtu wa pembeni, lakini huyo awe ni mentor sasa, ni mtu ambaye sasa hawatarudishana huko nyuma, atakuwa ni mtu wa kumpeleka mbele. Kwa hiyo awe na mentorship. Sasa watu wanaweza kufikiri mentorship na unaweza ukagundua hapa sijasema mshauri, labda mtu mwingine anaweza kusema ushauri nitalipia. Mentors anaweza kuwa ni mwalimu wake, anaweza akawa ni katika ndugu zake, katika dada zake, kaka zake. Kuna mtu yeye anaona kama vile ana mwelekeo mzuri. Kwa hiyo anaweza kuzungumza naye na akaomba aweze kumshika mkono na kuweza kuanza, ili aweze kupata huo ujasiri wa kuanza.
Asante. Na nahisi watazamaji wetu, ndio maana sisi kama YLPT tupo, na ndio maana tuna channels hizi na mazungumzo haya ili kukusaidia wewe kama ni kijana unayetusikiliza sasa hivi unapita kwenye shida za namna hiyo. Tumeona changamoto sasa hivi vijana wengi wanajiua, tunaona mara kwa mara kwenye mitandao, wanakata tamaa, huko kwenye mavyuo, mahusiano mengine yameharibika, na wengine, kuna wengine walikuwa ananipigia simu anasema mimi hata sioni faida ya kuishi, vitu kama hivyo. Tunataka tukwambie usikate tamaa, Usipange kujiua, usipange kujimaliza, hivi vitu vinawezekana. Tumesikia kabisa mtaalamu hapa akituambia na akatupa steps ambazo ningependa nikurudishe hapo, nikuambie jinsi ambavyo unaweza ukatoka hapo. Fanya yale mambo unayoyaweza. Kama kuna vitu fulani ambavyo unaviweza, hata darasani unaweza ukajikuta wewe unaweza zaidi somo la hesabu na kuna watu humo ndani, wewe ni kipanga wa hesabu au kipanga wa saikolojia au kipanga wa somo lingine lolote. Hebu hakikisha hicho kitu unakifanya vizuri na wengine waje kukuuliza maswali. Ukifanya vizuri na wengine wakija kukuuliza maswali hapo, nafsi yako itajisikia vizuri kwamba kumbe na wewe una mchango katika jamii. Utakwenda kujifanya vibaya, utajisikia vizuri kwamba kumbe maisha yana faida, maana kuna na watu na wewe wanakuhitaji. Na kwa kweli tunahitajiana katika hii dunia, na wewe una kitu cha kuchangia. Kwa hiyo usiende kujiua, usiende kujikatia tamaa huko. Kuna kitu unaweza ukafanya kizuri. Lakini amesema pia, narudia tu kwa faida ya wale ambao labda ndio kwanza unafungua channel hii au ndio kwanza unatufuatilia, uwe na nguvu ya ziada. Kuna nguvu ya ziada katika maisha yetu. Kila mtu Mungu ameweka kitu cha tofauti ndani yetu, na ndani ya kila mwanadamu kuna ile tunaita vacuum au utupu ambao unahitaji kujazwa. Huo utupu unajazwa na Mungu tu. Hauwezi kujazwa hata na marafiki au ujazwe na wanadamu, unajazwa na Mungu tu. Kwa hiyo kuna higher powers, Mungu. Kuwa na hofu na Mungu. Peleka kwa Mungu baadhi ya mambo ambayo unayaona haya yamezidi uwezo wangu, siyawezi. Tafuta nguvu ya ziada ambayo ni kwa Mungu. Kama ni msikitini, nenda msikitini. Kama ni kanisani, nenda kasali. Mtafute Mungu kwenye maisha. Hii itakusaidia. Lakini amezungumza pia kwamba kujishughulisha au kujihusisha kwenye jamii, mambo ya kwenye jamii. Sasa hivi tuna tatizo, vijana wengi sasa hivi hata wakati mwingine wanakosa meaning ya maisha kwa sababu kuna mambo fulani fulani yanatokea kwenye jamii hata hawataki kushiriki. Sijui kwa nini. Labda tutamuuliza baadaye aniambie, lakini kuna misiba, mtu amefiwa, jirani. Kijana anaona kabisa jirani kuna msiba, watu wanazika, lakini eti hata kwenda kwenye msiba mtu hataki kwenda. Jamani, hivi navyo kikushinde. Ukienda kwenye msiba unajua, unajihusisha, unajiona, unaonekana na wewe kwenye jamii una kitu cha kuchangia. Nenda hata kwenye msiba, nenda mahali ambapo unaona unaweza kufanya vitu ambavyo watu wengine pia vitawabariki au watu wengine pia watakuona na wewe wa maana na wataona kwamba una mchango katika jamii. Lakini kuwa karibu na wale wanaofanya vizuri. Usikae na watu ambao wanakuharibia, ambao wanakupoteza zaidi, ambao watakwambia we kwanza wewe bomu tu, huna lolote. Watu wa namna hiyo wakimbie. Kaa na wale ambao wanakutia moyo katika yale mazuri unaweza kufanya, na pia kuwa na marafiki wenye tija. Dada Mary, una jambo gani la mwisho labda la kutuambia katika mada ya leo? Nimefanya summary kidogo hapo, sasa la mwisho unaweza kutuambia.
Ambacho naweza kuambia hasa vijana, ambacho naweza kuambia vijana ni kwamba mapito, makuzi, malezi tuliyopitia na mchango wa vile sisi tulivyo leo. Lakini pia usikate tamaa kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Kama alivyosema mama ni kwamba kila mmoja anao umuhimu katika jamii, katika familia na kwa maisha yake mwenyewe. Kwa hiyo kama unaona unazidiwa, unaelemewa, ni vizuri kutafuta msaada, watu waweze kukusaidia kuliko ukajikatia tamaa na kuamua kuondoa uhai wako. Lakini cha msingi kabisa, jua maisha yako yana kusudi, ndio maana wewe upo. Kwa nini wewe upo hai na mwingine hayupo? Ni kwa sababu maisha yako yana kusudi na uliishi hilo.
Asante sana. Basi tunawashukuru sana watazamaji wetu wa channel yetu ya YLPT.
Asante.
Tukutakie kila la heri na karibu sana ofisini kwetu Kinondoni, karibu na mahakamani. Sisi tupo kwa ajili ya kukusaidia wewe. Ukifika Kinondoni, karibu na mahakama ya Kinondoni, kwenye ofisi iliyoandikwa AEE utatukuta hapo. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Asante sana daktari.
Asante sana. Asante.